Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutajifunza maana na matumizi ya kifungu cha maneno ambacho ni that's how. That's how inayomaanisha ndivyo au hivyo ndivyo, ndivyo au hivyo ndivyo. Na that's how inaweza ikafafanuliwa kama that is how, that is how, ikiwa na maana kwamba that's ni sawasawa na that is. Kwa hiyo badala ya kusema that's how unaweza kusema that is how. Utaangalia ipi inakupa urahisi katika matumizi wakati wa kuzungumza. Na tuna sentensi ya kwanza ambayo inasema that's how life is. That's how life is. That's how life is. That's how life is inayomaanisha hivyo ndivyo maisha yalivyo au vile ndivyo maisha yalivyo. Na kwa urahisi tu unasema ndivyo maisha yalivyo. That's how life is. Na hii hapa unaisema baada ya mtu fulani aidha kuwa amesema mambo kadhaa. Sasa wewe unawekea msisitizo kwamba kile anachokieleza kuhusu maisha ni sahihi, ikiwa inamaanisha kwamba yale yote aliyoeleza kuhusu maisha ni sahihi, hivyo ndivyo maisha yalivyo. That's how life is. Au wakati mwingine mtu anaweza kuwa anapita katika changamoto na ukamwambia kwamba ndivyo maisha yalivyo, ikiwa na maana kwamba yale anayopitia sio mambo ya ajabu katika maisha, bali maisha yanahusisha pia hata hicho anachokipitia. Kwa unaweza kumwambia that's how life is. Hapo ukamwambia don't give up, usikate tamaa, that's how life is. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Tuangalie mfano wa pili, example number 2. Example 2 inasema that's how you should live. That's how you should live inamaanisha ndivyo unatakiwa kuishi au hivyo ndivyo unatakiwa kuishi, vile ndivyo unatakiwa kuishi. Na hii unaweza ukaitumia baada ya kuwa umeshampa mwongozo wa mambo kadhaa anayotakiwa kuyazingatia katika maisha. Kwa hiyo ukamwambia labda kwa 1 2 3 4 5, hivyo ndivyo unatakiwa kuishi. That's how you should live. That's how you should live. Hivyo ndivyo unatakiwa kuishi au vile ndivyo unatakiwa kuishi au ndivyo unatakiwa kuishi. Mfano wa tatu, example 3. Mfano wetu wa tatu ni wapo. That's how it is. That's how it is, but just have faith in God because he can make a way where there is no way. That's how it is, but just have faith in God because he can make a way where there is no way. That's how it is, but just have faith in God because he can make a way where there is no way. Inayomaanisha hivyo ndivyo ilivyo. That's how it is, ndivyo ilivyo au hivyo ndivyo ilivyo. But inamaanisha lakini. Just have faith, kuwa na imani tu. In God inamaanisha katika Mungu. Just have faith in God, kuwa na imani tu katika Mungu. Because, kwa sababu. He can make a way inayomaanisha anaweza kufanya njia, lakini anaweza kufanya njia ni Mungu ambaye amezungumziwa sasa hapa nyuma. Just have faith in God, kuwa na imani tu katika Mungu. Because he can make a way, kwa sababu yeye anaweza kufanya njia. Where, ambapo, there is no way, hakuna njia, there is no way. Kwa sentence nzima inakuwa that's how it is, but just have faith in God because he can make a way where there is no way. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini kuwa na imani tu katika Mungu kwa sababu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Tuangalie mfano wa nne, example 4. Example 4 hii hapa. I used to wake up early in the morning and work hard every day, and that's how I managed to get all that I have today. I used to wake up early in the morning inamaanisha Nilikuwa ninaamka mapema asubuhi au nilikuwa ninaamka asubuhi na mapema. Ila hii hapa used to wake up early inaweza kumaanisha nilikuwaga ninaamka mapema au nilikuwa nikiamka mapema in the morning, asubuhi. And work hard, na kufanya kazi kwa bidii, every day, kila siku. And that's how, na hivyo ndivyo au na vile ndivyo, I managed, niliweza au nilimudu, to get all that I have today, inamaanisha kupata vyote nilivyo navyo leo au kupata yote nilionayo leo. I used to wake up early in the morning and work hard every day, and that's how I managed to get all that I have today. Nilikuwa nikiamka mapema asubuhi na kufanya kazi kwa bidii kila siku, na hivyo ndivyo niliweza kupata vyote nilivyo navyo leo. Tunaendelea na mfano wa tano, example 5. Mfano wetu wa tano unasema hivi: That's how it happened. That's how it happened au that's how it was. That's how it happened au that's how it was. It's really difficult to believe that it happened. It's really difficult to believe that it happened. That's how it happened peke yake inamaanisha hivyo ndivyo ilivyotokea au ndivyo ilitokea. Lakini ukisema that's how it was inamaanisha ndivyo ilikuwa au ndivyo ilivyokuwa. Kama utakumbuka, that's how it is inamaanisha ndivyo ilivyo. That's how it was ni wakati wake uliopita sasa, ambayo inamaanisha ndivyo ilivyokuwa. It's really difficult to believe peke yake inamaanisha kiukweli ni ngumu kuamini. It's really difficult to believe that it happened. It's really difficult to believe that it happened inamaanisha kiukweli ni ngumu kuamini kwamba ilitokea, au kiukweli ni ngumu kuamini kwamba lilitokea au kilitokea. Itategemea na kile kinachozungumziwa ni nini. Kwa sentence nzima itakuwa that's how it happened. It's really difficult to believe that it happened. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Kiukweli ni ngumu kuamini kwamba ilitokea. Au unaweza kusema pia hivyo ndivyo kilivyotokea. Kiukweli ni ngumu kuamini kwamba kilitokea. Lakini pia unaweza kusema that's how it was, ndivyo ilivyokuwa, afu utamalizia na kikipande ni kiukweli ni ngumu kuamini kwamba kilitokea au ilitokea au lilitokea. Mfano wa sita, example 6. Mfano wa sita inasema that's how I am. That's how I am inayomaanisha ndivyo nilivyo, au hivyo ndivyo nilivyo, au vile ndivyo nilivyo. That's how I am. That's how I am. Na pia unaweza kusema kwa mfano hauwezi kunibadili, ambapo utasema you can't change me. You can't change me. That's how I am. Hivyo ndivyo nilivyo. Huwezi kunibadili, hivyo ndivyo nilivyo. Na mfano wa saba unasema that's how she is. That's how she is inayomaanisha ndivyo alivyo, lakini ni wa kike. She. That's how she is, ndivyo alivyo, au yeye ndivyo alivyo. Lakini pia unaweza ukatoa she ukaweka he na ukasema that's how he is. That's how he is, ndivyo alivyo wa kiume. Mfano wa nane, example 8, that's how they are. That's how they are inayomaanisha ndivyo walivyo au ndivyo wao walivyo au hivyo ndivyo walivyo, vile ndivyo walivyo na kadhalika, kulingana na vile ambavyo Kiswahili chako nakitumia katika tafsiri. Lakini Kiingereza itabaki hivi hivi tu, that's how they are. Iwe unamaanisha ndivyo walivyo, hivyo ndivyo walivyo, vile ndivyo walivyo au wako hivyo. Number 9, mfano wetu wa mwisho ni namba 9. That's how my friends have always been.
That's how my friends have always been. That's how my friends have always been. Inamaanisha hivyo ndivyo marafiki zangu wamekuwa mara zote, au hivyo ndivyo marafiki zangu wamekuwa daima, ikiwa inamaanisha kwamba nyakati zote marafiki zake wako hivyo. That's how my friends have always been. Hivyo ndivyo marafiki zangu wamekuwa siku zote, mara zote au daima. Na kitu kingine kwa upande wa sentensi ya saba au mfano wa saba, hapa kwenye she unaweza ukatoa she ukaweka majina ya watu. Kwa mfano, that's how Amina is, ndivyo Amina alivyo. That's how Geoffrey is, hivyo ndivyo Geoffrey alivyo. Na hapo unaweza kuwa umeondoa hii ambayo ni kiwakilishi cha jinsia ya kiume. Na pia that's how it is, ndivyo alivyo kama ni mnyama au ndivyo kilivyo. Unaweza kusema that's how a dog is, ndivyo mbwa alivyo, au hivyo ndivyo mbwa alivyo. That's how a cat is, ndivyo paka alivyo, au hivyo ndivyo paka alivyo. Na pia unaweza kusema that's how a pen is, ndivyo kalamu ya wino ilivyo, au ndivyo peni ilivyo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukatoa tu hapa kwenye kiwakilishi ambacho ni she, ukaweka jina la mtu mmoja, jina la kitu kimoja, na mtu au wa kike wa kiume, haibadiliki chochote. Unatoa tu kiwakilishi hapa she, unaweka jina lolote lile la kike au la kiume, lakini jina moja. Na pia unaweza ukasema that's how my friend is, ukiwa unamaanisha hivyo ndivyo rafiki yangu alivyo na kadhalika. Na pia hapa kwenye namba 8, that's how they are. They ni wao ambao ni wengi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa mfano that's how students are. That's how students are, inayomaanisha hivyo ndivyo wanafunzi walivyo. Na kwa mfano unaweza kusema hivyo ndivyo wanafunzi wa chuo kikuu walivyo kwa kusema that's how university students are. That's how university students are. Hivyo ndivyo wanafunzi wa chuo kikuu walivyo. Au hivyo ndivyo wafanyabiashara walivyo. That's how business people are. Au that's how business men and women are. Hivyo ndivyo wafanyabiashara wa kike na wa kiume walivyo. Sasa nitazirudia sentensi zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Nitasoma kwa Kiingereza tu, alafu utakuwa unaona kama inaposema kwa Kiingereza wewe unaweza ukajua ina maana gani kwa Kiswahili. Namba moja. Number 1, that's how life is. That's how life is. Number 2, that's how you should live. That's how you should live. Number 3, that's how it is, but just have faith in God because He can make a way where there is no way. That's how it is, but just have faith in God because He can make a way where there is no way. Number 4. Number 4. I used to wake up early in the morning and work hard every day, and that's how I managed to get all that I have today. I used to wake up early in the morning and work hard every day, and that's how I managed to get all that I have today. Number 5. That's how it happened. Oh, that's how it was. It's really difficult to believe that it happened. That's how it happened. That's how it was. It's really difficult to believe that it happened. Number 6. That's how I am. That's how I am. Number 7. That's how she is. That's how she is, or that's how he is. That's how it is. Number 8. That's how they are. That's how they are. That's how students are. That's how university students are. Number 9. That's how my friends have always been. That's how my friends have always been. Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili utajifunza matumizi ya kifungu kimoja cha maneno ambacho ni that's why. Na kifungu hiki cha maneno that's why ni muunganiko wa that's na why, Lakini that's inaweza kufafanuliwa kuwa that is. Kwa baada ya kusema that's why, unaweza kusema that is why. Kwa itategemea kama kwenye sentence utaona that's why ni rahisi, utatumia hiyo, na kama utaona that is why ndio rahisi kutumia, basi utatumia hiyo. Na maana yake kwa ufupi ni ndiyo maana, au hiyo ndiyo maana, au ile ndiyo maana. Lakini kwa ufupi tu tunasema ndiyo maana. That's why, ndiyo maana. That is why, ndiyo maana. Tuangalie mifano tuliyonayo katika somo hili. Tuna jumla ya mifano 6 ambayo tutaiona hatua kwa hatua kuanzia mfano wa kwanza mpaka mfano wa mwisho. Na mfano wa kwanza hapa ni hapa. Example 1. Example 1. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I'm not sick inamaanisha siumwi au mimi si mgonjwa. That's why, ndiyo maana, I don't want to go to the doctor. Sitaki kwenda kwa daktari. I'm not sick, that's why I don't want to go to the doctor. Siumwi, ndiyo maana sitaki kwenda kwa daktari. Tuangalie na mfano wetu wa pili. Mfano wa pili au example number 2. Mfano wa pili ni wapo. I am so tired. That's why I want to go to bed now. I'm so tired inayomaanisha nimechoka sana. That's why, ndiyo maana, I want to go to bed now inayomaanisha ninataka kwenda kitandani sasa hivi, au nataka kwenda kitandani sasa, ambayo kwa urahisi inamaanisha nataka kwenda kulala sasa. Japo kwenda kulala ungeweza kusema pia I want to go to sleep. I'm so tired, that's why I want to go to bed now. Nimechoka sana, ndiyo maana nataka kwenda kitandani sasa. Tuangalie na mfano wa tatu. Mfano wa tatu au example 3. Mfano wenyewe unasema hivi: she is not afraid at all. That's why she goes out alone at night. She is not afraid peke yake inamaanisha haogopi au hana hofu au hana woga. At all, hata kidogo au kabisa. Kwa she is not afraid at all manake haogopi hata kidogo au haogopi kabisa. That's why, ndiyo maana, she goes out alone at night, anakwenda nje peke yake usiku. Sentence nzima inakuwa she's not afraid at all, that's why she goes out alone at night. Haogopi hata kidogo au haogopi kabisa, ndiyo maana anakwenda nje peke yake usiku. Na mfano wa nne wapo au example 4. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Life is not easy. Life is not easy inamaanisha maisha si rahisi au maisha sio rahisi. That's why, ndiyo maana, most people wake up early in the morning. Watu wengi huamka mapema asubuhi au watu wengi huamka asubuhi na mapema. And sleep late at night, na hulala usiku kwa kuchelewa au hulala kwa kuchelewa usiku. Life is not easy, that's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Maisha si rahisi, ndiyo maana watu wengi huamka asubuhi na mapema na kulala kwa kuchelewa usiku au na kulala usiku kwa kuchelewa. Tuangalie mfano wa tano.
Au example number 5. Example 5, mfano wa tano. Example number 5. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. There is no one at home. Inayomaanisha hakuna mtu hata mmoja nyumbani au hakuna mtu yeyote nyumbani. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. Ndiyo maana sitaki wewe uende kule au sikutaki wewe uende kule. There's no one at home. That's why I don't want you to go there. Hakuna mtu hata mmoja au hakuna mtu yeyote nyumbani, ndiyo maana sitaki wewe uende kule. Tuangalie mfano wetu wa mwisho ambao ni mfano wa sita, example 6. Mfano wa sita unasema hivi: you know what? You are lazy. That's why I don't want to work with you. You know what? Inamaanisha unajua nini? You know what? You're lazy. Wewe ni mvivu. That's why, ndiyo maana, I don't want to work with you. Sitaki kufanya kazi na wewe. You know what? You're lazy. That's why I don't want to work with you. Unajua nini? Wewe ni mvivu, ndiyo maana sitaki kufanya kazi na wewe au sitaki kufanya kazi pamoja na wewe. Na tuanze mwanzo mpaka mwisho kwa kuiangalia tena hii mifano, lakini nitakuwa nasoma tu kwa Kiingereza alafu wewe unaangalia kama unaweza kusikia sentensi na kukumbuka kila kitu nilichosema kwa Kiswahili kulingana na hii sentensi, yani maana yake unaweza kukumbuka tafsiri nzima ya sentensi husika. Tuanze na sentensi ya kwanza. Number one. Number one, I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. Namba mbili, I am so tired. That's why I want to go to bed now. I am so tired. That's why I want to go to bed now. Namba tatu, she's not afraid at all. That's why she goes out alone at night. She's not afraid at all. That's why she goes out alone at night. Tuangalie na mfano wa nne. Example 4. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Mfano wa tano, example 5. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. There's no one at home. That's why I don't want you to go there. Mfano wetu wa mwisho ni mfano wa sita. Example 6. You know what? You're lazy. That's why I don't want to work with you. You know what? You are lazy. That's why I don't want to work with you. Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia kifungu cha maneno ambacho ni that's what, na tutaangalia kina maana gani na kinatumika vipi katika sentence na kinaleta maana gani kinapotumika katika sentence. Na katika somo hili tuna jumla ya mifano 10 ambayo yote imetumia kifungu hiki cha maneno that's what ukiunganisha na maneno mengine ili kuona vile ambavyo hili neno likitumika, hiki kifungu kikitumika katika sentence tofauti tofauti kinavyoleta maana na kinaweza kukusaidia labda kujieleza vipi au kueleza kitu gani unachokuwa unahitaji ikiwa kinahitaji kutumia kifungu hiki ambacho ni that's what. Na kifungu hiki cha maneno that's what kinaweza kikafafanuliwa kama that is what. That's what kinaweza kikafafanuliwa kama that is what. Na that's ni muunganiko wa maneno mawili ambayo ni that pamoja na is. Kwa that's what inakuwa that is what.
Na utaangalia ipi inakupa urahisi wa kutamka. Je, ni that's what au that is what? Kwa sentensi zote nilizotoa hapa zinatumia that's what, lakini ukiona kama that's what na kushinda, utakuwa unabadilisha, baada ya kuweka that's what unaweka that is what wakati utakapokuwa unafanya mazoezi kwa kutumia somo hili. Tuangalie mfano wa kwanza ambao ni huu hapa. That's what I want. That's what inamaanisha hicho ndicho, hilo ndilo, kile ndicho au lile ndilo. Kwa hiyo that's what I want ni sawa na kusema hicho ndicho ninataka au hicho ndicho ninachotaka, kile ndicho ninataka, lile ndilo ninataka au lile ndilo ninalotaka. Itategemea wewe kwa Kiswahili ipi kwako inakuwa rahisi zaidi kuelewa, lakini that's what I want tafsiri zake ni hizo, au tafsiri yake iko katika mtindo huo. That's what I want, hicho ndicho ninachotaka, manake sitaki kile kingine au sitaki hicho kingine, sitaki lile lingine au sitaki ile nyingine. That's what I want. Okay, tuangalie mfano wa pili ambao ni that's what I mean. That's what I mean. That's what I mean inamaanisha hicho ndicho ninamaanisha au hilo ndilo ninamaanisha, au namna nyingine rahisi zaidi ni kusema nina maana hiyo. That's what I mean, nina maana hiyo. Na ukitaka kusema sina maana hiyo utasema that's not what I mean. That's not what I mean. Sina maana hiyo au simaanishi hicho, au hicho sicho ninachomaanisha, hilo silo ninalomaanisha. Mfano wa tatu, example 3, example number 3, that's what I am talking about. That's what I am talking about. Manake hicho ndicho niko ninaongelea, au hicho ndicho ninachoongelea, hicho ndicho ninaongea kuhusu. That's what I'm talking about. Lakini namna rahisi zaidi pia ni kusema nina maana hiyo au hicho ndicho ninamaanisha. That's what I'm talking about. Na hii inatokea pale ambapo ulikuwa umesema kitu alafu mtu anakuuliza kama kile anachokwambia ndicho ulichokuwa unasema. Kuambia yes, that's what I'm talking about. Manake hicho ndicho ninachoongelea au hicho ndicho ninamaanisha au nina maana hiyo. That's what I'm talking about. Kwa that's what I mean na that's what I'm talking about, matumizi yake yanafanana au hizi sentence mbili zinaweza zikatumika katika tukio au katika hitaji moja. Mfano wa nne, example number 4. Katika mfano wa nne tuna sentensi hapa, that's what she told me last week. That's what she told me last week. That's what she told me last week. Manake hicho ndicho aliniambia wiki iliyopita, au hicho ndicho alichoniambia wiki iliyopita, au hilo ndilo aliniambia wiki iliyopita au juma lililopita. Na she itamaanisha kwamba huyu aliyeniambia ni wa kike. That's what she told me last week. Angekuwa wa kiume tungesema that's what he told me last week. Na kama tungeamua kutoa she na he, tukaamua labda kuweka majina ya watu, kwa mfano ungesema that's what James told me last week. Hicho ndicho James aliniambia wiki iliyopita. Au tukaweka jina la kike, kwa mfano that's what Anna told me last week. Hicho ndicho Anna aliniambia wiki iliyopita. Lakini pia unaweza ukaweka vitu kama that's what my friend told me last week. Hicho ndicho rafiki yangu aliniambia wiki iliyopita. That's what the teacher told me last week. That's what the doctor told me last week. Na kwa mfano pia unaweza kutaka kusema hicho ndicho daktari aliniambia kufanya wiki iliyopita. Hapo ungesema that's what the doctor told me to do last week. Tuingie mfano wa tano au example 5 au example number 5 ambayo inasema that's what love means. That's what love means, ambayo inamaanisha hicho ndicho upendo unamaanisha au upendo una maana hiyo. That's what love means. Maanake kuna vitu unaweza kuviona au vitendo unavyoweza kuviona vinavyoashiria upendo. Kwa hiyo ukiwa unataka kumwambia mtu tafsiri ya upendo kupitia kile anachokiona au kile mnachokiona, Unaweza kusema that's what love means, au kupitia kile mnachokizungumzia ukasema that's what love means. Maanake kwa moja, mbili, tatu, hivyo ndivyo upendo unavyomaanisha, au hicho ndicho upendo unachomaanisha. That's what love means. Kwa mfano, labda kumsaidia mtu, labda kwambia hivi labda mtu akasema kwa mfano hivi, kumsaidia mtu ni upendo. Mtu anaweza kusema yes, that's what love means. Maanake upendo unamaanisha kusaidiana. Mfano unaofuata ni mfano wa sita, example 6 or example number 6. That's what most people think when it comes to money matters. That's what most people think. Hii peke yake inamaanisha hicho ndicho watu wengi wanachofikiria, au hicho ndicho watu wengi hudhani. When it comes to money matters, inapokuja kwenye masuala ya fedha au kwenye masuala ya pesa. That's what most people think when it comes to money matters. Unaweza mtu akasema kwa mfano, watu wengi wanadhani pesa zinapatikana kirahisi. Ukasema na ukakubaliana na ile kauli kwamba kweli hicho ndicho watu wengi wanafikiri inapokuja kwenye swala la pesa. Maana watu wengi wanafikiri kwamba pesa zinakuja kirahisi. Ukasema that's true, hiyo ni kweli. That's what most people think when it comes to money matters. Hiyo ni kweli, hicho ndicho watu wengi wanachodhani au wanachofikiri inapokuja kwenye masuala ya fedha. Number 7, example 7 au sentence number 7, sentence ya 7. That's what I have been doing since Monday. That's what I have been doing since Monday. Inamaanisha hicho ndicho nimekuwa nikifanya tangu Jumatatu, au hicho ndicho ambacho nimekuwa ninafanya tangu Jumatatu. Lakini inamaanisha kitu fulani ambacho tangu Jumatatu umekuwa ukikifanya, au nimekuwa nikifanya hicho tangu Jumatatu, nimekuwa nikifanya hilo tangu Jumatatu, au nimekuwa ninafanya hilo tangu Jumatatu. That's what I've been doing since Monday. Example number 8. Mfano 8. Unasema hivi, that's what it means in Swahili. That's what it means in Swahili. Hicho ndicho linachomaanisha kwa Kiswahili, hicho ndicho inamaanisha kwa Kiswahili na kadhalika. Kwa mfano, mtu anaweza kauliza swali kama hili, does love mean upendo in Swahili? Ikiwa inamaanisha kwamba love inamaanisha upendo kwa Kiswahili, ukasema yes, that's what it means in Swahili. Ndiyo, hicho ndicho linachomaanisha kwa Kiswahili. Maana yake love inamaanisha upendo kwa Kiswahili. Number 9, example number 9. Whether you have time or not, that's what I want you to do. Do you understand me? Whether you have time or not inamaanisha uwe na muda au la, uwe na muda au usiwe nao. That's what I want you to do. Hicho ndicho ninachotaka ufanye, au hicho ndicho ninakutaka kufanya, au hicho ndicho ninachotaka wewe ufanye. Do you understand me? Unanielewa? Do you understand me? Whether you have time or not, that's what I want you to do. Do you understand me? Iwe una muda au la, hicho ndicho ninachotaka ufanye. Unanielewa? Au je, unanielewa? Tuangalie mfano wa mwisho katika somo hili ambao ni huu hapa, example number 10, mfano wa 10 au sentence number 10, sentence number 10. That's what I wanted to tell you, nothing else. That's what I wanted to tell you inamaanisha hicho ndicho nilitaka kukwambia, hilo ndilo nilitaka kukwambia, kile ndicho nilitaka kukwambia, lile ndilo nililotaka kukwambia. Nothing else, hakuna kitu kingine chochote. Nothing else. That's what I wanted to tell you, nothing else. Hicho ndicho nilitaka kukwambia, hakuna kitu kingine chochote. Tuangalie mifano hii ambayo tumeiona katika somo hili kuanzia wa kwanza mpaka wa 10. Nitasoma kwa Kiingereza tu alafu utasikiliza uone kama unaweza ukakumbuka tafsiri ya kila sentensi kwa Kiswahili unaposikia kitajwa kwa Kiingereza. Sentence number 1. That's what I want. That's what I want. Number 2. That's what I mean. That's what I mean. In brackets au kwenye mabano, that's not what I mean. That's not what I mean.
Number 3, that's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Number 4, namba nne, that's what she told me last week. That's what she told me last week. Number 5, that's what love means. That's what love means. Number 6, that's what most people think when it comes to money matters. That's what most people think when it comes to money matters. Number 7, that's what I've been doing since Monday. Number 8, that's what it means in Swahili. That's what it means in Swahili. Number 9, whether you have time or not, that's what I want you to do. Do you understand me? Whether you have time or not, that's what I want you to do. Do you understand me? Number 10, that's what I wanted to tell you, nothing else. That's what I wanted to tell you, nothing else. Hongera kwa kufuatilia somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na karibu tena uendelee kujifunza kupitia masomo yatakayofuata baada ya hili.